Na bila kupoteza muda tunaelekea mwishoni mwa ibada yetu na kuweka msingi wa hatima ya ibada yetu ni kichwa kifupi ambacho kinachosema kurejeshewa mamlaka ya mkono wa kuume. Kurejeshewa mamlaka ya mkono wa kuume.
Yes.
Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 14 mstari ule wa 25 mpaka wa 28, ninaomba tusome.
Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 14 mstari ule wa 25 mpaka wa 28, ninasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Ndiyo.
Kisha atamchinja mwanakondoo wa sadaka ya hatia, na kuhani atatwaa katika damu ya sadaka ya hatia na kuitia katika ncha ya sikio la kuume la huyo atakayetakaswa, na katika chanda cha gumba cha mkono wake wa kuume, na katika kidole kikuu cha mguu wake wa kuume.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa 26.
Ehe.
Kisha kuhani atamimina sehemu ya hayo mafuta katika kitanga cha mkono wake mwenyewe wa kushoto.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Kisha kuhani atanyunyiza baadhi ya hayo mafuta yaliyo katika mkono wake wa kushoto kwa kidole chake cha mkono wa kuume mara saba mbele za Bwana.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe.
Mstari wa 28.
Ndiyo.
Kisha kuhani atatia mengine katika hayo mafuta yaliyo mkononi mwake katika ncha ya sikio la kuume la huyo atakayetakaswa, na katika chanda cha gumba cha mkono wake wa kuume, na katika kidole kikuu cha mguu wake wa kuume, juu ya mahali pale penye damu ya sadaka ya hatia.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina.
Leo ni siku ya 29 ya mwezi wa 5.
Amen.
Na hapa tunaelekea mwishoni mwa mwezi wa 5 kuingia mwezi wa 6, pale ambapo tunapokwenda kuingia nusu ya mwaka 2026.
Yes. Amen. Amina.
Tujipigie makofi kwa neema hiyo kubwa ambayo Yesu ametujalia.
Hallelujah.
Na ni muhimu kila mmoja afahamu, tunapoelekea mwishoni yako mambo kadha wa kadha ya kujikumbusha.
Yes. Amen.
Na leo ni baraka kwamba tunao mkesha wa wanaume.
Oho!
Baada tu ya ibada hii tutaunganisha na mkesha wa wanaume mpaka alfajiri.
Amen. Amina.
Hautaki kuniitikia, lazima utakuwa na matatizo.
Amina.
Kama tunashughulika na mkono wa kuume leo, lazima pia wanaume washughulikiwe usiku wa leo, warejeshewe mamlaka zote walizonyang'anywa kutokea matumboni mwa mama zao.
Yes. Ehe. Zote
Kama umenyang'anywa mamlaka ya kifedha itarudishwa. Kama umenyang'anywa mamlaka ya mume itarudishwa.
leo. Yes.
Umenyang'anywa mamlaka ya mkono wa kuume wa Mungu itarejeshwa mamlaka hiyo, na watu watakushangaa.
Amen. Amina.
Amina, ungepiga ya juu zaidi ili uweze kubarikiwa.
Amina.
Kama nilivyosema, tunapokuwa tunaelekea mwishoni, vizuri tukakumbushana mambo kadha wa kadha.
Sawa kabisa kabisa.
Na moja wa mambo hayo ni mamlaka ya nambari 5.
Amen. Oh yes.
Nambari 5 ni namba inayosimama katika huduma 5 ambazo ndizo nguzo za Ukristo duniani katika Agano Jipya.
Sawa. Amina. Amen.
Huduma 5, ambapo moja mchungaji, mbili mwalimu, tatu mwinjilisti, nne mtume na tano nabii.
Sawa. Amen. Oh yes. Amen. Yes. Amina.
Hizi ni huduma 5
Amen.
ambazo zinaukamilisha mwili wa Kristo ili kazi ya huduma iweze kutendeka.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Nambari 5 hiyo, katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu alimuumba mwanadamu kwenye alama 5.
Yes. Sawa.
Na alama ya namba 5 inasimama kwenye nguzo mbili za mwanaume na mwanamke.
Sawa. Amina.
Na nguzo hizo ni mikono miwili iliyo na vidole vitano vitano na miguu miwili iliyo na Vidole vitano vitano.
Oh yes. Sawa. Amina. Amina.
Namba za kihistoria katika maandiko matakatifu.
Amen.
Namba 7, namba 5 na namba 2.
Amen. Yes.
Namba 2 utaikuta katika namba ya uumbaji wa Mungu, kwamba mikono amekupa miwili, miguu amekupa miwili, macho amekupa mawili, masikio amekupa mawili.
Amina. Sawa. Amen. Mawili. Amina. Yes.
Na anasema ni heri kuwa wawili kuliko mmoja, kwamba wawezaje kutembea watu wawili njia moja wasipopatana.
Amen. Yes. Amen.
Namba hiyo pia ni namba ya kiagano.
Yes.
Agano la ndoa linasimama kwenye namba 2, kwamba wawili hawa hawatakuwa tena wawili, watakuwa mwili mmoja.
Amen. Amina. Ehe. Amen. Yes. Yes. Yes.
Nambari 5
Amen.
ni namba yenye nyota ya matao matano,
Amina. Yes. Yes.
kwamba nyota ya kila mmoja ina matao matano.
Sawa. Amina.
Tunapozungumzia matao, tunazungumzia matawi,
Amen. Yes.
mipenyo ya hatima za maisha yako, kwamba wanapozuia tao moja, lingine linatoa, wanapozuia lingine, lingine linapenya.
Oh yes. Amen. Ndio. Utapenya. Wewe.
Na nyota yako inapaswa iwake moto, ili maadui zako wasiweze kuizima, wala kuzuia mpenyo wa aina yoyote unaotaka kukupeleka kwenye hatima yako.
Wewe. Yes. Amina.
Kama ni amina, itika amina ya kishindo, Yesu apate kukusaidia.
Hallelujah. Amen.
Na namba hiyo, nambari 5, ndiyo namba ambayo Mungu alitumia kumtoa Daudi porini na kumpeleka ikulu.
Sawa. Asante Bwana. Amen.
Alikuwa hafahamiki na mtu yoyote zaidi ya familia yake.
Ndio. Yes.
Jina umaarufu wake haukuwa umefika mahali popote.
Ehe. Amina.
Alikuwa anafanya mambo makubwa, anapigana na simba, anapigana na dubu.
Ndio. Yes. Amen.
Alikuwa mchungaji mzuri, anajua kuwalisha wachungaji kwenye malisho mazuri, anajua kuwapeleka kondoo kwenye malisho, anawapeleka kwenye maji, anawapeleka zizini.
Amina. Yes. Yes. Amina.
Alikuwa na kipawa kikubwa, lakini hakujulikana mahali popote.
Kabisa kabisa.
Mungu alipokusudia kumtoa chini na kumpeleka juu, alimuinua Mfilisti mmoja ambaye alipambana na taifa la Israeli, akapambana na taifa la Israeli na pamoja na jeshi lake la Wafilisti.
Ndio. Ehe. Ndio. Yes. Ehe. Sawa.
Walipoinuka Waisraeli kupambana naye, wakashindwa.
Eh.
Mungu akaandaa nambari 5 kuwa ndio namba ya kumtoa Daudi kutoka porini na kwenda ikulu.
Tano. Hapo. Yes. Amen.
Maandiko yanasema walipokuwa wanamvika mavazi ya vita, yakawa mazito, wakampa silaha za vita zikawa ngumu.
Sawa. Mazito. Ehe. Ngumu.
Na hapo ndipo Roho Mtakatifu alipomshukia kwa nguvu na kumpa ufunuo ya kwamba aingie kwenye kijito cha maji, aokote mawe laini matano, na akishapata mawe haya matano achumie jiwe moja tu kwa kuweka kwenye kombeo la mkono wake wa kuume.
Hapo. Wewe. Yes. Ndio. Matano. Ehe. Moja. Ndio. Yes.
Na alipomtandika adui wa Israeli, akamalizana naye pale pale, ushindi ukapatikana taifa la Israeli.
Goliati, pale pale. Amen.
Alikuwa afahamiki, nchi yote ikamfahamu. Na mimi natamka kabla mwezi huu wa 5 haujamalizika, iko silaha moja adui atatandikwa mwishoni.
Amina. Watano. Aya.
Ulikuwa umesahaulika, utakumbukwa.
Tena.
Ulikuwa umetupwa, Utakwenda kupatikana.
Tena.
Nasema utarejeshwa kwenye nafasi yako.
Je,
Rokaji usema imesajiliwa tayari.
imesajiliwa tayari.
Pigia Yesu makofi ambayo ni ya ushindi.
Haleluya.
Namba hiyo ni namba ya ushindi. Jiwe moja miongoni mwa mawe matano ikamwondoa adui wa taifa la Israeli na adui wa nyumba ya Yese aliyekuwa amewafanya kuwa mkia badala ya kichwa, akamalizika pale pale.
Amen. Amina. Oh yes. Ndiyo. Ehe.
Ile nyumba ikainuliwa na wakawa vichwa katika taifa la Israeli. Naiona nyumba yenu ikiinuliwa, naona hatima yenu ikiinuliwa, naona majina yenu yakiinuliwa.
Amen. Tena.
Rokaji usema imeshasajiliwa tayari.
Imeshasajiliwa tayari.
Pigie Yesu makofi ya ushindi popote pale ulipo.
Shangwe.
Mwezi huu wa tano yako mambo makubwa ambayo Mungu amekusudia kuyafanya kwenye maisha yako. Na hizi siku chache ambazo unaziona zinaweza kuzalisha matokeo makubwa na Mungu akakushangaza. Matokeo yazalishwe ama utabaki hivyo hivyo?
Yazalishwe,
Nasema majibu yapatikane ama utabakia hivyo hivyo?
yapatikane.
Roka juu sema majibu lazima yatokee.
Majibu lazima yatokee
Shetani ameshindwa
kwa jina lake Bwana Yesu.
kurejeshewa mamlaka ya mkono wa kuume.
Amen.
Mamlaka hii ya mkono wa kuume ni mamlaka ya baraka, mamlaka ya kumiliki.
Sawa. Amina. Yes. Yes. Yes.
Na Mwenyezi Mungu tokea Agano la Kale alimwamuru Musa
Amen. Yes.
kuwatawaza wana wa Israeli kwa kuwafanyia agano la upatanisho wa damu, kwa kuwamiminia damu kwenye sikio la kuume, kwenye kidole cha mkono wa kuume na mguu wa kuume.
Amina. Damu. Sawa. Amen. Amen. Amina. Yes.
Sikio la kulia ama la kuume manake ni kurejesha mawasiliano kati yako na Mungu.
Sawa. Ehe. Kumbe. Yes. Yes. Yes.
Watu wengi sasa hivi hawana mawasiliano kati yao na Mungu.
Ni kweli.
Ndio maana ukisema Mungu ameniambia, wanapinga.
Wanapinga.
Asema Mungu ilikuwa agano la kale, manake amekufa, hayupo, haishi tena.
Wewe. Yu hai.
Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele.
Yule yule. Yule yule. Yule yule.
Na sio bubu, sio kiziwi.
Haleluya. Hapana. Anasikia.
Kama hujawahi kufanyiwa agano hilo la kutawazwa kwa sikio lako la mkono la kulia, manake huwezi kusikia sauti yake.
Ehe. Ndio. Hawezi. Yes. Yes.
Tunaona katika Agano Jipya
Amen.
Petro anamkata miongoni mwa maaskari wa Kirumi sikio la kuume
Oh yes. Amen.
wakati wakikaribia kumkamata Kristo pale bustani.
Amen.
Kristo akaenda akaokota lile sikio, akalirudisha.
Yes. Amina.
Hii ilikuwa ni Mungu aliruhusu ili kukata mawasiliano ambayo ni ya watesi na maadui na wataabishaji wa maisha yako, walio maelekezo wanayoyapokea kutoka kuzimu ya kupambana na maono makubwa ya tai, kupambana na hatima yako.
Ehe. Amina. Amina. Amen. Yes.
Kukata sikio lile ilikuwa ni kukata maelekezo, kukata mawasiliano.
Ndio. Amina. Yes.
Na mimi naamuru sikio la watesi lako likatwe leo na mawasiliano yakatike.
Ndio. Leo. Ay, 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 ay.
Wote wanaowasiliana juu yako,
Wote.
namna gani ya kupambana na wewe, namna gani ya kukabiliana na wewe, namna gani ya kupinga hatima yako.
Wote. Wote. Ndio.
Leo tunakata mawasiliano.
Kata.
Ruka sema tunakata sikio.
Tunakata sikio.
Ile damu iliyomwagika wakati sikio hilo lilipokatwa, ilikuwa ndio agano lenyewe
Ndio. Ehe. Kumbe.
linalowakonekti na kuzimu. Kuna watu wako hapa, wako ibadani, lakini wana mawasiliano na kuzimu.
Hapa hapa. Ndio. Ni kweli. Yes.
Kuna watu wako kwenye maisha yako, wanakuzunguka, wako kwenye ukoo, wako kwenye familia, wana sikio la kuzimu.
Sawa. Ni kweli. Ehe. Kabisa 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 kabisa.
Ni wajumbe wa kuzimu.
Wapo.
Kila wanachokufanyia wanapokea maelekezo kutoka kuzimu.
Ndio. Moja kwa moja.
Leo ninanyosha upanga wa madhabahu ya Yesu Kristo, ninakata sikio la kulia la watesi wako, linalowapa jeuri, linalowapa kiburi, linalowapa maelekezo juu ya hatima yako.
Chinja. Kata, chinja. Kata. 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 Sikio. Wewe kata.
Ruka juu, sema wakatwe.
Katwe.
Kuna watu wanapokea maelekezo namna gani watakutoa machozi.
Ndio. Ni kweli.
Kuna watu wanapokea maelekezo namna gani watavuruga hatima yako.
Yes.
Kuna watu wanapewa maelekezo kutoka kwa joka kuu namna gani watakwamisha hatima yako.
Ni kweli. Yes.
Kila inapoitwa leo wanapewa maelekezo.
Ndio. Kabisa kabisa.
Unajiuliza, kwa nini wananifanyia hivi?
Kwa nini?
Mimi najitahidi kuwafanyia mema, kwa nini wao wananilipa mabaya?
Ndio.
Shetani anataka akukatishe tamaa ili ushindwe kuendelea kutenda mema ukiwa
Kumbe. Nakataa. Yes.
unatarajia upate sifa.
Kumbe.
Tenda wema, nenda zako. Usingojee shukurani.
Ndio.
Ukingoja shukurani, wanadamu hawana shukurani.
Kabisa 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 kabisa.
Kama Mungu amekupa maelekezo ndani ya moyo wako kusaidia mtu, saidia kwa moyo wako wote.
Wote.
Kuna mlango utafunguka mbele yako ambao utakufanya utaenda daraja lingine.
Amen. Amina.
Na huyo mlango ni Mungu atafungua, sio watu. Hakuna mtu atakaye kufungulia milango.
Amen. Yes.
Ukifanya ukiwa unatarajia kutendewa mazuri au kulipwa, utashangaa malipo utakayoyapokea.
Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Sema amina ya radi.
Amina.
Na hayo malipo yanaweza yakakukatisha tamaa.
Ni kweli. Yes.
Ni kweli wewe una sikio la kutoka kwa Mungu ambaye anakupa maelekezo ya kutenda mema.
Sawa. Amen.
Endelea kuwa mtiifu kusikia Mungu anachosema.
Yes.
Usitegemee mrejesho mzuri kwa watu unaowasaidia.
Amina.
Na watu wanashangaa, kuna watu ambao wamegeuka kuwa watu wabaya kama watu ambao waliwahi kuwasaidia.
Yes. Kabisa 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 kabisa. Yes.
Uliwasaidia kwa moyo wako wote na kwa gharama kubwa, lakini wanayokulipa ni majeraha na maumivu makali.
Wote. Ndio. Maumivu Kabisa kabisa.
Wengine wanaitwa wachawi leo.
Ndio.
Mtu anakwambia ulikuwa anatumia nyota zetu.
Wewe.
Sasa hiyo nyota yako wewe ilishawahi kukusaidia kufika wapi?
Hapo hapo hapo.
Tumekutoa kijijini
Kule.
Unalima, unalimia kahawa na maharage.
Ni kweli.
Tumekuleta mjini.
Ehe.
Umeng'aa
Vizuri. Yes.
Ulikuwa umechakaa.
Ni kweli.
Ulikuwa kama babu kikongwe.
Ehe. Oh.
Leo umegeuka, una sura ya binadamu.
Kabisa.
Umeanza kuwadharau waliokutoa mbali. Unawatukana, ni wachawi.
Hapo. Wewe. Yes.
Yes.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Narudia tena, shetani ameshindwa.
Kwa jina lake Bwana Yesu.
Mungu mwenyewe alishasema moyo wangu hauwezi kushindana na wanadamu. Kwa sababu mawazo yao ni mabaya siku toka ujana wao.
Kabisa kabisa kabisa. Yes. Yes. Yes.
Na huwezi kumzuia mtu kukuwazia mabaya.
Amen.
Na Yesu anasema ukimtokacho mtu ndicho kilichoujaza moyo wake.
Yes. Ndio.
Ukiona mtu anazungumza tu anakuita shetani, anakuita mchawi, manake ni roho za uovu ndio zimejaza moyo wake.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa nini asione mema hata moja unayoyafanya? Anaona mabaya.
Hapo.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Hawa watu wanawezeshwa kutoka kuzimu.
Ndio.
Wanapewa maneno ya kukuvuruga.
Yes.
Ndio maana lazima uvae ngao ya imani.
Amina.
Ili mambo yote unayoyasikia yasije yakavuruga mahusiano yako na Mungu.
Amina.
Yasije yakavuruga mawasiliano yako na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asaidie sana.
Amina.
Nasema tena, Yesu Kristo atusaidie sana.
Amen.
Lazima tukate mawasiliano yao.
Ndio.
Manake wakiendelea kuwasiliana watakuvurugia kwa mengi.
Sawa. Kabisa.
Na kama wewe huwa unavurugwa na maneno ya watu, una bahati mbaya.
Hapo.
Mungu alipowainua watumishi wake, aliwapa moyo wa jiwe, moyo mgumu.
Jiwe. Mgumu.
Asema uwe na moyo mkuu.
Amina. Yes. Yes.
Maana wewe ndio utakayewapeleka hawa watu mpaka mahali nilipokusudia.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Kwamba wanaweza wakakugeuka, wanaweza wakaongea, wakafanya mambo mengi ambayo yanaweza yakakuvuruga.
Sawa. Ndio. Yes.
Lakini ukiwa na moyo mkuu, unadharau.
Kabisa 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 kabisa.
Na ili uweze kufika mbali, dharau maneno ya watu.
Sawa. Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Nasema tena, shetani ameshindwa.
Kwa jina lake Bwana Yesu.
Sasa leo tunayo mamlaka ya mkono wa kuume.
Leo Amina.
Na si mkono wa kuume tu.
Ehe.
Sikio la mkono la kuume litapakwa mafuta leo.
Sikio Wewe. Oh. Yes.
Litakapopakwa mafuta sikio la kuume, kuanzia sasa utapokea maelekezo moja kwa moja kutoka kwenye kiti cha enzi.
Ehe. Amina.
Bwana Yesu Kristo asaidie sana.
Amina.
Asema paka kwanza damu. Damu ni alama ya upatanisho.
Damu. Yes. Yes.
Damu ni alama ya agano.
Yes. Amina.
Damu ni alama ya kiapo.
Damu.
Kwamba nikishapokea maelekezo kutoka mbinguni, sintabadilika tena.
Ndio. Yes.
Na wala sintabadilishwa na mtu.
Amina.
Nitafata nilichoambiwa na Mungu.
Amina. Yes. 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 Yes.
Namba mbili, damu ilipakwa mkono wa kuume.
Amina. Yes.
Moja wa vidole vya mkono wa kuume kumpakwa damu.
Amen. Amina.
Ni alama ya kurejeshewa agano la umiliki.
Ndio. Hapo hapo hapo. Yes.
Viko vitu ambavyo unatamani kuvimiliki kwenye mikono yako, vinakuchomoka.
Vipo. Ni kweli. Yes.
Na ishara namba moja ni fedha.
Hapo.
Je, inakaa kwenye mikono yako ama inakuponyoka?
Jiulize. Tafakari, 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 tafakari.
Kama fedha haitulii, haikai, manake liko agano lingine.
Ndio. Yes. Lipo.
Kuna watu ambao wamechanjwa chale za siri mkono wa kuume, sikio la kulia na mguu wa kulia.
Kabisa. Ndio. Saidie Bwana. My, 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 my.
Popote wanapokanyaga, lazima watesi wapate taarifa.
Yes. Kabisa, kabisa, kabisa.
Na wakipata taarifa wanakuja kukuokota nyayo. Akishaokota nyayo, wanafunga na kuzuia mambo yako.
Hapo. Kumbe huwezi,
Huwezi kupiga hatua nyingine. Huwezi kumiliki chochote chini ya jua.
hawezi.
Na watu wengi ambao walidhani wanamiliki kwa sababu waliwahi kupata fedha, wakanunua kiwanja, wakanunua nyumba.
Yes. Sawa.
Inafika kipindi ambacho unaenda kukopea nyumba yako benki, kiwanja chako, na unashindwa kulipa.
Ndio. Ehe. Kabisa.
Na mwisho wa siku wanachukua nyumba,
Yes. Yes. Yes.
gari linachukuliwa,
Ni kweli. Yes.
kila ulicho nacho wanakihamisha. Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu ziko mamlaka za kuzimu ambazo zina uwezo wa kuchukua ulicho nacho mikononi ama kukwamisha hatua yako ya kusonga mbele, kuyafata maono makubwa ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka ndani yako.
Zipo. Kumbe tusaidie Bwana. Kabisa, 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 kabisa.
Fikiria taratibu.
Taratibu.
Adui nyoka alipewa mamlaka ya kuugonga uzao wa mwanamke kisigino.
Yes.
Kisigino cha mguu gani?
Upi?
Mguu wa kulia.
Amina.
Ili kwamba ushindwe kupiga hatua zile ambazo Mungu amekusudia.
Ndio.
Wakiamua kukufunga usiolewe, wanafunga mguu huo huo.
Ehe. Uolewi. Yes. Yes.
Wakiamua kufunga usipige hatua ya mafanikio, wanafunga mguu huo huo.
Ndio.
Hatua za kiuchumi, wanakamata mguu huo huo.
Ndio. Zinakamatwa.
Hatua za karama, vipawa na huduma, wanakamata mguu huo huo.
Ndio. Ndio Bwana. Kabisa, kabisa.
Yoyote aliyekukamata leo, baada ya agano lao kuvunjika, kitaeleweka, atapata stroke upande ule ule, upande ule ule, upande ule ule.
Leo wewe tangazo, piga, piga, piga,
Waliokushambulia kule waliko usiku wa leo wanapigwa radi na kupasuka, kesho hawaamuki.
we tangazo, tangazo kutoka madhabahuni. Oh, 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 oh.
Kama kuna zuio lolote walilolifanya kwenye maisha yako, hawaamki, na kama hawajalala usiku huu huu wanapigwa stroke.
Lolote wewe pupa, yes,
Wapigwe ama waache hivyo hivyo.
wapigwe. Yes.
Baada ya damu ambayo Musa aliamuru kwamba wapakwe ya mwana kondoo, sema amina ya radi, ililazimu wapakwe na mafuta,
Sawa. Amen. Amina. Amina.
kuwekwa wakfu,
Yes. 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 Yes.
kuleta ustawi.
Amen.
Mafuta ya mzeituni
Amina.
yaliyochanganywa kwa maelekezo maalumu ya Mungu huleta ustawi
Amen. Amina.
katika maisha yako, huleta nuru katika maisha yako, huleta wakfu katika maisha yako, kukufanya uanze kutengwa kama ulivyotengwa toka tumboni mwa mama yako.
Sante Bwana Yesu. Tena ije. Oho. Amina. Sante Bwana Yesu.
Yale yote ambayo yalikusudiwa kuletwa mikononi mwako yatakuja na yatakuwa sehemu ya maisha yako.
Yote. Amina.
Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi atusaidie sana.
Amina sana.
Mkono wa kuume,
Yes. Yes.
mkono wa mamlaka, manake ni mkono wa kumiliki.
Amen.
Luka sura ile ya kwanza na mstari wa 33, naomba tusome.
Kitabu cha Luka sura ya kwanza na mstari wa 33, nitasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele,
Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele,
na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
nao ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Mwisho. Yes.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Mamlaka ya kwanza ambayo Mungu Amekusudia kuirejesha kwenye maisha yako kupitia msimu huu wa kuelekea mwisho wa mwezi wa 5.
Sawa. Amen.
Ni mamlaka ya kumiliki malango ya adui zako.
Amina.
Hebu sema kumiliki.
Kumiliki malango yote ya adui Adui zangu.
malango yote ya adui adui zangu. Uko tayari kumiliki ama utabakia hivyo hivyo?
Nipo tayari kumiliki.
Mwanzo 22 na mstari wa 17.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 na mstari wake wa 17.
Tusome.
Nitasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Soma.
Mungu akasikia sauti ya kijana.
Ehe.
Malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni.
Ehe.
Akamwambia, una nini Hajiri?
Ninaruka kitabu cha Mwanzo sura ya 22 na mstari wa 17 kwa jina lake Bwana Yesu.
Soma.
Katika kubariki nitakubariki.
Katika kukubarikia mimi nitakubariki.
Na katika kuzidisha,
na katika kuzidisha
nitauzidisha uzao wako,
nitauzidisha uzao wako
kama nyota za mbinguni,
kama nyota za mbinguni,
na kama mchanga ulioko pwani,
na kama mchanga ulio pwani, na uzao wako
na uzao wako, utamiliki mlango wa adui zako.
Uzao wako utamiliki mlango wa adui Zako.
zako. Yes.
Kumiliki mlango wa adui zako.
Umiliki. Yes.
Hii ni mamlaka ya kumiliki. Na miliki ya kwanza ni kumiliki mlango wa adui zako.
Sawa. Amina.
Mahali ambapo unapotamka mlango kibibilia, unatamka madhabahu.
Yes. Sawa. Kumbe.
Madhabahu ndio mahali ambapo miungu wanakutana na watu wao, ama na viumbe vyao.
Yes. Madhabahu. Amina. Yes. Yes.
Madhabahu ni mahali ambapo miungu inapokea ibada.
Amina.
Madhabahu ni mahali pa mawasiliano.
Yes. Madhabahu
kati ya miungu na viumbe.
Yes. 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 Yes.
Wale viumbe wanapofanya ibada pale, wanakutana na miungu yao pale.
Amen. Yes. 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 Yes.
Maadui zako wana miungu yao. Watesi wako wana miungu yao.
Amen.
Wataabishaji wa maisha yako wana miungu ya kwao.
Yes. Kabisa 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 kabisa.
Na miungu hii wana malango yao.
Sawa.
Malango hii hayo yanatafsiriwa kama madhabahu.
Ehe. Kumbe.
Kwa mujibu wa maandiko, kitabu kile cha Mwanzo sura 28 na mstari wa 17, madhabahu ni lango.
Yes. Amen. Yes.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 28 na mstari wa 17.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha.
Ndio. Mahali hapa panatisha kama nini?
Mahali hapa panatisha kama nini?
Ndio.
Bila shaka.
Bila shaka.
Hapa ni nyumba ya Mungu.
Hapa ni nyumba ya Mungu.
Na hapo ndipo lango la mbinguni.
Na hapa ndipo lango la mbinguni.
Amina.
Huyu ni Yakobo.
Yakobo.
Baada ya kufanya maamuzi ya kusimika jiwe.
Sawa.
Ambalo alilimiminia mafuta.
Amen.
Na kulaza kichwa chake pale.
Amen.
Usiku wa manane.
Ehe.
Mwenyezi Mungu anamfunulia malango ya mbinguni.
Amina.
Anaona malaika, ngazi imeshuka kutoka mbinguni mpaka juu ya nchi.
Sawa.
Na malaika wanapanda na kushuka.
Wewe.
Alipoona namna hiyo, akasema mahali hapa bila shaka Mungu yupo.
Ehe. Amen. Hapa hapa.
Na hapa nilipolaza kichwa changu ndipo penye lango la mbinguni.
Ngomeni.
Ndipo sasa akaweka nadhiri.
Sawa.
Ya kwamba Mwenyezi Mungu, kama utanibarikia, kanipa mavazi nikavaa, chakula nikala, kanipa mafanikio, nitahakikisha jiwe hili nililolisimamisha ya kwamba litakuwa nyumba ya Mungu.
Ndio Bwana. Oh yes. Ndio. Amina.
Manake nitajenga hapa madhabahu, kwa sababu najua ndo mahali lango la mbinguni, ndio mahali tutakutana.
Amen. Amen.
Na Mungu.
Ngome.
Ndio mahali Mungu atapitia.
Ndio. Ah. Yes.
Ndio mahali Mungu atatupitisha malaika wake.
Amina.
Kuja kunichukua mikononi mwao.
Amina.
Ili nisijikwae njiani na kunipeleka mpaka mahali alipopatengeneza Mungu kwa ajili ya kesho yangu iliyoamriwa.
Asante Bwana. Hallelujah. Yes. Yes. Yes.
Sasa Mwenyezi Mungu anapomwambia Ibrahimu kwamba nakwenda kukufanya kuwa tajiri, wewe na kizazi chako, na uzao wako, baraka hizi watazimiliki.
Amen. Oh yes. Ndio. Sawa. Amen.
Na watamiliki malango ya maadui. Manake wale maadui wa taifa la Israeli ambao wana miungu yao, ndio inawapa jeuri, inawapa kiburi, inawapa nguvu za kukabiliana na wale watu waliobarikiwa.
Sawa. Amen. Sawa. Ndio. Yes. Amen. Yes. Yes.
Wewe na uzao wako utazimiliki hizo madhabahu.
Amen. Amina.
Utamiliki hayo malango.
Asante Bwana Yesu.
Manake hakuna chochote kitakachopita kwenye hizo madhabahu kitakachokukwamisha wewe na watoto wako.
Ndio. Amen.
Wewe na uzao wako.
Amina. Yes.
Kumiliki malango ya maadui zako.
Ndio.
Manake pale ambapo mapepo, majeshi ya pepo wabaya yanakopitishwa kuleta mashambulizi juu yako na uzao wako, unakwenda kupamiliki.
pale pale ndio, Amina, amina, amina.
Na hivyo mapepo majini, mizimu, roho za uchawi, roho za uganga, roho za ushirikina, roho za umaskini, roho za ufukara, roho za madeni, roho za maradhi, roho za mauti, hazitapata lango la kupita.
yote, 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 zote, ndio, zote, yes, zote, sawa, wewe Amina.
Kuja kushambulia kizazi chako Na familia ya kwako.
Amen. Amina.
Utamiliki malango ya maadui zako.
Amina.
Na leo Mungu akupe hiyo mamlaka kupitia madhabahu.
Leo Amina.
Ndio kwa maana unapounga mkono jitihada za ujenzi wa madhabahu ya Yesu Kristo, ni kupokea mamlaka ya kumiliki malango ya maadui zako.
ndio sawa, Kumbe
yale mapepo, majeshi ya pepo wabaya yanayosumbua familia na ukoo, yamewasumbua vizazi vyote, na ndio ambayo yanakwamisha mshindwe kuiziendea ndoto na maono ambayo Mungu aliyoyakusudia.
ndio, Oh, yes.
Sema amina ya raha.
Amina.
Kuna malango wanapitia, na hayo malango lazima uyamiliki.
yapo, Amen.
Na ukiyamiliki, manake hakuna kitakachovuka kutoka kwao kuja tena kwako Kusumbua watoto wako Wanaosumbuliwa na mikoba mikoba ya uchawi, mikoba ya uganga, wanaosumbuliwa na maagano ya kifamilia, wa kike kwa wa kiume,
sawa, Amina. Amen. wote, ndio Bwana, yes, ndio, wote, yes,
hawatafatwa tena na nguvu za giza.
Amina. Yes.
Shetani ameshindwa Narudia tena, shetani ameshindwa
kwa jina la Yesu. kwa jina lake Bwana Yesu.
Narudia tena, shetani ameshindwa. Unawezaje kudhibiti malango haya ikiwa hauna mahusiano na lango la mbinguni?
Jiulize. Yes. Yes.
Ndio maana katika zamu yako, usizitegemee madhabahu walizozichagua mababu zamani.
sawa, Amina.
Madhabahu za mizimu.
Achana nazo.
Mnatolea watu sadaka, kafara, dhabihu, marehemu.
ndio, ndio, Yes.
Ambao walikuwa dhaifu kama wewe mwenyewe.
Ni kweli kabisa.
Wamekufa kwa kansa.
Ni kweli.
Wamekufa kwa sukari.
Oh, yes.
Wamekufa kwa pressure.
Ndio.
Wamekufa wakiwa maskini, wakiwa fukara, Wewe
maskini, hawajiwezi.